Yesu atusaidie sana. Ah, ndio maana anasema mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani.
Amen.
Lazima uwe na neno thabiti la imani la kusaidia kupiga. Na unavuka. Haleluya.
Amen.
Sasa twende jambo la tatu. Jambo la tatu, kuna faida unapotwaa ushindi. Hapo ndio mahali patamu sana. Hapo na A B C A B C D. Kuna faida. Hapa tumeona faida lukuki kwa Daudi, sio unaona? Hapa niliposoma. Amen. Daudi akawapiga Wafilisti akawashinda. Akatoa hiyo Gathi sijui na nini na nini na nini. Eh? Akawapiga Moabu, akawapima sijui nini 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 nini. Akafanyaje? Wamoabu akawatuma watu wakamletea zawadi. Akawapiga sijui akina nani hao? Akina Hadadezeri. Akajitwalia mateka. Akateka askari, akachukua askari. Akachukua farasi. Farasi wa magari 100. Akawasaza wale wengine wakaua, maana aliona sasa hawa watakuwa mzigo kwangu, lakini akaona hawa wananitosha kwa ajili ya kazi. Unaona? Hello. Na wengine wakamletea zawadi, wakamletea nini? Fedha na shaba. Okay. Sasa tuone faida. Hey. Tunaona mateka. Mateka. Akapata mateka wengi. Si ndio tumeona hapo eh? Daudi akapata mateka, akajitwalia mateka wengi. Kwa hiyo jambo la kwanza au jambo A hapo kuna kupata mateka. Kupata mateka, mstari wa 14 hapa tunaona mstari wa 14 hapa Daudi anapata mateka. Hebu tuone hapo mstari wa 14, Mambo ya Nyakati, Samueli wa pili tulisoma mateka. Anasema akaweka askari wenye kulinda pamoja na katika Edomu yote. Aha. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Sawa sawa eh? Na Waedomu wakawa watumwa wa Daudi, nilikuwa natafuta hiyo. Wakawa mateka, wakawa watumwa. Wakawa mateka, wakawa watumwa. Yaani kufanya mateka inaweza kuwa na maana nyingi kwetu leo. Sawa sawa eh? Kufanya mateka. Unajua kitu kishatekwa maana yake kinakutumikia wewe, penda kisipende. Sawa sawa. Sasa tukipigana vita vya kiroho tukishinda, unateka, unafanya mateka, yaani kila kitu kinakuwa under control, kinakuwa chini ya mamlaka yako. Kinakuwa chini ya utawala wako katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nasema tukisha kuyatimiza hayo yote kusimama, unasimama ukiwa ndio bosi. Unasimama ukiwa ndio kamanda, unasimama ukiwa ndio kiongozi, unasimama ukiwa ndio mtawala. Hakuna pepo inafurukuta, hakuna kitu kinasimama mbele yako. Order ni ya kwako. Uwe mwanamume, uwe mwanamke, uwe mtoto, uwe nani, lakini ikiwa umejitambua na umesimama, Bwana anafanya mateka. Haleluya. Bwana anafanya kila kitu.
Amen.
Jirani zako watakuwa mateka, ndugu zako, yani wote, kila mtu atakuwa mateka kwako. Yani kikuona ukisimama wewe anatetemeka tu, anasema mpisheni tu Bwana, huyo ndio mwenyewe Bwana, huyo Bwana, yani huyo ndio huyo Bwana, huyo ndio huyo Mungu amebariki Bwana, huyo Mungu amemuinua, huyo Mungu amesaidia. Halo, wanakuwa mateka. Jambo la pili au B, mafanikio, mali, utajiri. Mstari ule hapa tunaona kwamba Daudi Mungu anasema Bwana akampa Daudi kushinda kila alipokwenda. Lakini tunaona kwamba hapo mstari wa 14, mstari wa 14 nilikuwa nimeshasoma. Naona akajenga, akaweka ngome na nini, akawateka, wakawa mateka, wakawa mateka. Okay. Okay. Mafanikio. Sawa sawa eh? Mafanikio. Utajiri. Dhahabu zinaletwa, hiki kinaletwa, kile kinaletwa, kila kitu kinaenda. Sawa sawa eh? Watu wanamletea mpaka tunaona hawa wengine hawa kina hawa toa hawa wa nini hawa? Wakamletea. Wakamletea Daudi. Sawa sawa eh? Kwa sababu ya ushindi. Kwa hiyo unaposhinda katika vita vya kiroho. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mafanikio yetu, siri ya mafanikio yetu yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sawa sawa eh? Na kama ni kufeli katika ulimwengu wa roho. Ukifeli katika ulimwengu wa roho inatokea katika mwili. Ukifaulu katika ulimwengu wa roho inatokea katika mwili. Sio kama unanielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo ukiona hatima yako sio nzuri, ujue something is wrong. Kuna kitu bado hakijakaa sawa, kuna mahali bado hujapenya katika ulimwengu wa roho. Ukiona mambo yako hayaendi, ujue kuna mahali katika ulimwengu wa roho umekwama. Kuna mahali wamekukwamisha katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa? Lakini Daudi aliposhinda, fedha zilikuja zenyewe, wanamletea tu. Unaona? Alafu ameshinda yeye mwenye nguvu anakamata. Mimi nina nguvu, mimi ndo natakiwa ninavyo. Wewe nani unavyo wewe mnyonge, mnyonge, mnyongeni. Wao wanachukua, leta, kwenda kule. Sasa tunatakiwa tumnyang'anye shetani vitu vyetu ambavyo amechukua. Lakini utamnyang'anyaje? Yesu alisema hivi, ukitaka Mwenye nguvu.
Mfunge. Mfunge.
Unafanyaje? Lazima umtie kitanzi. Sawa sawa eh? Umfunge vizuri alafu abaki anakodoa macho, usimfunge macho. Abaki anakodoa macho alafu unachukua ambie na hii hapa nachukua. Na hii sefu ya hela nabeba. Na hizi ng'ombe nachukua. Na hizi mbuzi nachukua. Mpaka nakufa. Sasa wachawi wanachokifanya pia ni kwamba wakikushinda katika ulimwengu wa roho wanavichukua. Unashangaa ukifuga inakufa. Ukifanya hiki hakiendi. Ukifanya biashara inakufa. Ukifanya hiki inakufa. Wamechukua. Wewe si una nguvu katika roho, wamekunyang'anya. Unabaki tu. Unajua mimi nitaenda mbinguni tu. Chukua vyote, niachie Yesu. Ile kwa nyimbo za watu waliokata tamaa, waliokata tamaa wasio na matumaini. Chukua vyote. Chukua vyote. Chukua vyote. Wakati Biblia inasema Yesu alijifanya kuwa maskini ingawa alikuwa tajiri, alijifanya kuwa maskini ili atufikie sisi maskini, ili atuinue, ili atupe utajiri wake. Sasa tumwambie shetani chukua vyote, achukue vya Yesu. Achukue mali ya Mungu, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, shetani achukue hivi.
No.
Kwa hiyo shetani afanye biashara na watu wake, wafanye biashara zenye hela, wapige hela. Alafu tubaki tu.
Hapana.
Sema no.
No.
Lakini kazi iko wapi? Vita vya kiroho. Haleluya. Lazima umkamate wewe mwenye nguvu huyo. Huyo wizard huyo, huyo mchawi huyo wa kwenu huyo. Kama ndio wa kwenu, si ndio ukoo. Halo, unamchukua unampiga kutu. Yaani unamweka kwenye gereza ambalo hatoki mo. Sawa sawa eh? Ukishamtia pale, ukishamtia kitanzi pale, basi unafanya mateka. Unamiliki. Unakamata. Unakuwa kiongozi. Nakamata utawala wote. Nakamata mali zote. Nakamata. Yaani unarudisha mali mpaka zilizochukuliwa tangu mababu na mababu. Yaani kwamba waligandamizwa, waliiba tangu mababu na mnarudisha zote.
Mm.
Utakuwa tajiri mkubwa sana. Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini somo hili hapa. Kuna vitu vya kuzingatia.
Mhm.
Watu wangu wanaangamizwa kwa maarifa. Tunajifunza ili tupate maarifa ya kutusaidia. Kwa hiyo unaposhinda, angalia jambo la C. Maadui wanaogopa, si maadui wanaogopa na kuwa mbali nao. Maadui wanakuogopa na kuwa mbali nao. Ili umewapiga wewe. Wakisikia wanapata hofu, wanatetemeka. Sawa sawa eh? Wanatetemeka. Wanatetemeka kabisa, wanaogopa. Kwa sababu gani? Nasema huyu ni hatari huyu. Wewe katika ulimwengu wa roho unakuwepo utisho kwa ajili yako. Ukifika mahali wanasema kweli. Niliwapa siku moja mfano mmoja. Mtumishi mmoja nilikuwa nasoma nafikiri kwenye kitabu nilikuwa nasikia audio maana sikumbuki vizuri, lakini issue really kabisa. Amefika kwenye nchi fulani kwa ajili ya mkutano mkubwa wa injili nafikiri kitu kama hicho. Akiwa hotelini tena ni nchi za nje, akamjia mtu mmoja. Akakaa pale akamwambia, samahani, nimeona mabango na nini na nini. Wewe ndio fulani? Akasema ndio. Ah, hivi okay. Hivi utakuwepo hapa kwa muda gani? Akasema hapa one week. One week. One week no work. Ah. Yaani kama ndani ya wiki nzima hatuna kazi, hatutafanya chochote. Wiki nzima. Na sisi kwa wiki tunaingiza. Maana yake utisho umeingia, kazi zote zinazofanyika kishetani, kichawi, hazitaoperate kwa sababu ameingia mwenye nguvu, mwenye utisho, kushinda ameingia. Mwenye nguvu ameingia.
Mhm.
Lazima maadui, kwa hiyo maana vipepo pepo vilikuwa vinawasaidia inabidi vidisappear kwanza kwa usalama wao. Vihame kwanza vikakae kwenye mazingira mengine ambayo yatakuwa salama kwa maana mazingira yote yatakuwa hatarishi kwa ajili yao.
Mm.
Halo? Ifike mahali mchawi aliyoko jirani yako ahame. Yaani apigwe na utisho na hofu mpaka aone sasa usalama wangu mimi sasa niendeshe vitu vyangu aidha nihame maana hapa nitakufa.
Mm.
Inawezekana haiwezekani?
Inawezekana.
Kwa nini tusianze hiyo? Haleluya. Kwa nini tusianze hilo zoezi?
Inawezekana.
Tunawapiga, wanapigwa, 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 wanapigwa mpaka wanaona sasa hapa twafa hapa.
Mm.
Ndio vita ya kiroho.
Mm.
Wanaona hapa twafa. Tunawapiga, tunawakunguta, tunawanyang'anya kila kitu, wanabaki empty. Tunasema hivi, kama isivyo Bwana wa majeshi, mchawi yote aliyeko jirani yangu aliye karibu na mimi, akifuga kife, akilima ipotee, akifanya hiki ipotee. Si ni vita kwani ni mzaha?
Mm.
Hello. Unajua wakati mwingine Mungu anasubiri. Anasubiri tuseme, tunasema nini? Nini mnasema nini? Nyewe watu mnataka nini? Mtapewa haja ya mioyo. Mnataka nini?
Sio nasema tu Mungu kama vile ulisema wanyeshie mvua wema na waovu, Bwana tu, Bwana tunyeshie tu. Huko wanaendelea kuchukua, wanaendelea kutumaliza, huko wanaendelea wao wakinyeshewa wakipata nguvu ndio wanaendelea kutumaliza. Sisi tunaombea wanaendelea kupata nguvu, wanaendelea kutumaliza. Sasa lazima tugeuze upanga kidogo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani tunapiga tunakung'uta. Yaani tunaua kila kilicho, tunapiga tunaua. Yaani tunafilisi. Hatuui mtu. Tunafilisi vyote. Mpaka mtu anajiona sasa nimekuwa kama kapurwa kabisa.
Na iwe kuanzia sasa.
Yaani mtu anaona kama nimekuwa kama kapurwa, sasa mimi huyu ni balaa kabisa, huyu mtu huyu ni nuksi kwangu mimi, bora nihame, bora niondoke tu.
Mm.
Bora nimwachie tu, wewe chukua yote tu, niachie uhai wangu, anakuachia vyote.
Mm. Na iwe hivyo kwa jina la Amen.
Haleluya! Inawezekana. Biblia ikasema wale amelaaniwa azuiaye upanga wake kufanyaje?
Kumwaga damu, kumwaga damu,
Eh? Biblia inasema amelaaniwa azuiaye upanga wake kufanya nini?
kumwaga damu.
Bwana ni mtu wa vita.
Mm.
Mungu wetu ni wa vita. Kama ni mtu wa vita na sisi ni watu wa nani? Wa vita.
Wapita na mashetani.
Vita vyetu tunapigana nini? Tunapigana kunguni na viroboto.
Hapana,
Tunapigana na wadudu wakula nani wa shambani wakula mahindi, wa vipekecho.
hapana, hapana.
Si kuna viuatilifu vya kuua pia, unanunua tu vya 300 mia ngapi unaua tu. Hiyo ndio vita yetu hiyo.
Mm.
Hiyo rahisi kwenda kununua tu nani, ukaenda kununua dawa ya 1000 tu tayari umeviua.
Hapana.
Hiyo ndio vita.
Mm. No, hapana.
Eh? Kuna majitu ya katika ulimwengu wa roho ambayo yanatakiwa yashughulikiwe.
Mm.
Sio kama mnanielewa.
Mm.
Kuna watu wengine hawatanielewa. Watanielewa wakati wataona kazi ikifanyika.
Mm.
Sawa sawa eh?
Mm.
Tufike mahali tukiomba, wakati tunaomba Bwana tunasema, wakati tunaomba rehema kwa ajili ya familia na jamii, lakini Bwana tunasema lakini akiwepo mchawi apate cha moto mpaka ageuke.
Mm. Wale moto.
Maana rehema zetu zingine huwa zinawasaidia. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu. Baba wasaidie tu Mungu, wape neema tu, watajirishe, wabariki Bwana, ustawi, wakati huku ndiye anaendelea kukuroga. Huku anaendelea kufanyaje? Anasema hata kama ni ndugu apigwe mpaka anyooke. Hebu fike mahali sasa tunawanyorosha. Kwa damu yetu tunawanyorosha.
Mm.
Mimi ndo natangazia kama ndugu zangu, nasema ole wake awepo aliye mchawi, mimi nawanyorosha. Ole wake aliye nini?
Mchawi.
Atakayefanya mambo ya giza giza, ninamnyorosha. Maana geuza maombi. Haleluya. Wakinyoroshwa sasa watanyoroka. Wanyorokee kwenda mbinguni au kwenda jehanamu au kwenda kuzimu. Sawa.
Mm.
Kwa sababu vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni dhidi ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, dhidi ya majeshi ya pepo wabaya. Okay, kwa hiyo tukisha jambo la kwa hiyo maadui wanakuogopa. Yaani lazima waogope. Lazima waogope, yaani lazima waogope. Lazima waogope. Yaani mimi natamani nitokezee njiani alafu nione mtu anione alafu aone kama ameona mbogo au ameona simba. Akimbia akate hori.
Inawezekana, inawezekana.
Haleluya.
Amen.
Yaani kabisa nikitokezea na gari langu aone kama ni kifaru kimetokea porini.
Amen, inawezekana.
Haleluya.
Amen.